E bana, mambo yanaendelea kuwa mazito kweli kweli kwenye ardhi ya Tanzania, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu unaofanyika mwezi wa 10 mwaka 2025. Nazungumzia mwaka huu. Sasa tutaikumbuka kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mei 30, 2025 alijitokeza hadharani na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Prophet Gwajima, Josephat Gwajima alikizungumza na waandishi wa habari. Sasa mengi yameibuka waliojitokeza kwa ajili ya kuweza kumshambulia Prophet Gwajima baada ya kutoa ya kwake ya moyoni wakati akizungumza na waandishi wa habari. Ni wengi ambao walimshambulia, lakini mwisho wa siku ikawa ni zamu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Bana, bila uoga wala kupepesa macho, Prophet Gwajima anauzungumza ukweli, ukweli ambao ni mchungu pengine kwa wale ambao amewagusa. Sasa tutaikumbuka ile kauli ya rais kwamba hatuhitaji Gwajimanization ndani ya chama na vitu vingi, kusema kwamba watu kama Gwajima ni watu ambao hawachezi ngoma ambayo CCM wanaicheza. Pengine ndo maana anawashangaa kwa kuwaona mbona kama vile wao wako tofauti na mimi kile ambacho nakikusudia kukifanya. Sasa hili ni ama huu ni ule ukweli mchungu ambao ameamua kuutoa Prophet Gwajima. Naomba niusogeze hapa. Gwajimanization ni ujasiri usioteteleka kwa kusema ukweli, haijalishi ukweli huo ni mchungu au hauwapendezi walioko madarakani, na dhamira thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi na kuinua sauti kwa uthubutu mkubwa bila kuyumba, kiasi cha kuisababisha ivume ndani ya himaya za mamlaka na kutikisa misingi ya ufisadi na dhuluma. Hii ni andiko ambalo limeandikwa na hashtag yake ni Tanzania Kwanza Gwajimanization. Sasa huu ni ujumbe mzito ambao ameamua kuutoa Mheshimiwa Prophet Josephat Gwajima kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya chama chake ambacho ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Na hii ni baada tu ya ile kauli ya Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Askofu Gwajima of course ameamua kujitosa kwenye jambo ambalo ni zito. Askofu Gwajima ameamua kutokuendelea kubakia kama samaki ambaye yuko chini ya maji na anayo mengi ya kusema, lakini anaogopa kuufungua mdomo wake, pengine maji yataingia ndani na atapoteza uhai wake. Lakini kubwa ambalo ameamua kulizungumza hapa Prophet Gwajima ni huu ukweli ambao ameuita ukweli mchungu. Hili ni andiko tu, lakini leo hii pia mpango ambao upo ni kwa ajili ya kuweza kutoa pengine tamko lake ambalo linasubiriwa muda wowote huenda likatoka. Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuwasilishia kila ambacho kinakuwa kinatokea kwenye ardhi ya 255 na nje ya 255. E bana, kwa maoni na ushauri pengine tunaweza kutuandikia hapo chini, lakini kubwa ni hili ambalo linaendelea la Prophet Gwajima na of course Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kweli, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM alizungumza ile Mei 30 wakati wa uzinduzi wa katiba wa ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025. Sasa ile kauli ilikuwa inamaanisha kwamba Vile ambavyo alifanya Prophet Gwajima kutoka hadharani na kuzungumza na vyanzo vya habari, kutoa ya kwake ya moyoni, pengine amecheza ngoma tofauti na ambayo wanacheza wenzao. Labda pengine alistahili ama kustahiki kulifikisha ndani ya chama kwanza na baadaye kulitoa, lakini yeye akaamua moja kwa moja kuweza kuita press na waandishi wa habari na kulizungumzia swala hilo. Pengine hiki ndicho ambacho kina mkosti kwa hivi sasa Prophet Gwajima. Tunataka tusikie maoni yako ni yapi juu ya haya ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wakati huo huo pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea kuwasha moto sawa sawa kutokana na hii mikanyagano ambayo imeendelea kutokea ndani ya Chama cha Mapinduzi ama inaendelea kutokea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambayo pia inaendelea kuwashiwa moto na baadhi ya wanasiasa ambao wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunataka tuone maoni yako ni yapi, lakini jina langu mimi naitwa Manon na hii ni Habari Digital. Tukutane wasaa mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mambo mengi zaidi kuhusiana na siasa za Tanzania na nje ya Tanzania. Until